Amenipa na ameweka ndani ya moyo wangu niweze kuzungumza na kanisa, hasa Jumapili ya kwanza ya mwaka huu wa 2022. Tutaenda kusoma kitabu cha Isaiah 54 kuanzia mstari wa kwanza. Pale kuna ujumbe ambayo Mungu amenipa, na hiyo ujumbe ni mahususi juu yako na imekuja juu yangu. Kwa wale wageni ambao wamekuja, tafadhali msiondoke baada ya ibada kwa dakika 3, tutaweza kusemezana na tutaweza kuomba pamoja. Nataka kuongea kuhusu the Covenant Declaration. Covenant Declaration. Tunataka kutamka mambo tunapoanza mwaka huu. Tunataka kushape maisha yetu mwaka huu tunapoianzisha. Na hizi vitu ambazo tutakuwa tunazitamka kwa imani itatimia. Kama unaamini sema amen. Leo ni Jumapili tofauti. Kwa hivyo hata ukiona tukihubiri tofauti, itakuwa vyema sana ukubali vile Roho wa Mungu atatuelekeza. Tutakuwa na wakati wa kuomba ibada itakapofika tamati, na ninaamini kwamba mambo haya yatatimia. Kwa hivyo mimi na wewe, sisi ni watu wa baraka ambao tumepata nafasi ya kuhudhuria ibada hii. Ukihudhuria na udumu ndani ya Kristo, vile tulifundishwa asubuhi, na kuhakikishia kwamba hata kama wengine watalia, wewe hautalia katika jina la Yesu. Mwaka huu hata kama wengine watakuwa narudi nyuma, wewe hautarudi nyuma katika jina la Yesu. Nakwambia mwaka huu utakuwa mwaka wa ushindi na baraka na kuzaa matunda mengi ukidumu ndani ya Yesu. Nataka tuweze kusoma mstari wa kwanza sote. And we will be declaring things here and God will be backing them. Why? Amesema kwamba chochote mtakachofunga duniani kitafungwa mbinguni. Yale ambayo mtafungua hapa duniani yatafunguliwa mbinguni. Huyo ni Yesu alisema, na akaambia wanafunzi wake kwamba chochote mtakachofunga duniani itafungwa mbinguni. Wacha tuendelee kwa kusoma hapa. 1, 2, 3, let's go. Sing, O barren, you who have not borne. Break forth into singing and cry aloud, you who have not labored with child. For more are the children of the desolate than the children of the married woman, says the Lord. Biblia inaongea kuhusu mwanamke ambaye ni tasa. Kukuwa tasa hasa katika wakati huo kwa Israeli ilikuwa ni jambo la kufedhehesha, jambo la kutia aibu, jambo ambalo halileti furaha. Maandiko inasema kwamba wewe ambaye ni tasa, imba. Wewe ambaye ni tasa, imba. Kwa nini? Wakati huo wenye walikuwa tasa walikuwa ni watu ambao wanachekelewa, walikuwa ni watu ambao wanafedheheshwa, kwa sababu Biblia inatuambia tukisoma kwingineko ni kwamba Waisraeli walikuwa wanatumai Masihi azaliwe. Kwa hivyo ilikuwa ni jambo la busara tena la heshima kama mwanamke awaye yote angezaa na azae mtoto kijana, kwa sababu walikuwa wanatumai kwamba kati ya watoto wanaume mmoja atakuwa Masihi atakayewaokoa, wapigania na kuwakomboa kutokana na fedheha ya watesi wao. Ndiposa pale Israeli, kama ulikuwa ni tasa, Ilikuwa ni jambo la aibu. Hawa watu walikuwa wanakaa katika hali ya aibu. Hawa watu ambao ni tasa walikuwa wanachekelewa. Hawa watu walikuwa hawana fruitfulness in their lives. Pengine umekaa mwaka uliopita, umekuwa ni katika hali ya utasa. Mambo yako umejaribu iendelee, tazama imekuwa tu ni tasa. Umejaribu biashara na kazi, lakini hakuna matumaini, hakuna matokeo mema. Mambo yamekuwa ni tasa. Watoto wako unawasomesha, wengine wamemaliza masomo lakini hakuna kazi. Hali imekuwa ni tasa. Wameenda shuleni lakini hawana akili ya kusoma, wanazidi tu kuwa mkia. Mambo imekuwa ni tasa. Unajaribu kuisimamisha ndoa yako lakini mambo hayasimami. Kuna vurugu kila kuchao, hali ni tasa. Umejaribu hospitali nyingi lakini hakuna uponyaji. Mambo yamekuwa ni tasa. Kuna utasa mbalimbali ambayo imeshika watu hata siku hizi. Umejaribu lakini hakuna kuendelea, hali imekuwa ni tasa. Maandiko inasema kwako wewe ambao umekuwa katika hali ya utasa kwamba imefika wakati wa kushangilia na kuimba na kusherekea, kwa sababu Mungu wako amekukumbuka. Anasema kwamba paza sauti, wewe ambaye haukuzaa, wewe ambaye haukunyonyesha, wewe ambaye unakejeliwa na kuchekwa, paza sauti kwa nani? Kwa Mungu. Paza sauti ya ushindi, paza sauti ya utele, kwa sababu wewe ambao umechekelewa kwamba hauna watoto, utakuwa na watoto wengi kushinda mama aliyezaa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Utakuwa na watoto wengi kupitia imani. Yale ambayo walisema hauwezi, kupitia imani utayaweza. Waliosema kwamba huwezi kutimiza, kupitia imani utayaweza. Unapaza sauti na kusema itawezekana. Kama ni uzima unataka, paza sauti na kudai uzima, utapata uzima. Kama ni ndoa unataka, paza sauti na kudai hiyo ndoa kwa imani, itapatikana. Kama ni baraka unahitaji, paza sauti. Wewe ambaye umekuwa katika hali ya utasa, umefika wakati wa sisi pia kupaza sauti. Bwana asifiwe. Usinyamaze na utasa wako, usinyamaze na hali yako ambayo imekufinyilia miaka nenda miaka rudi. Usinyamaze, paza tu sauti, paza sauti kwa maombi. Maandiko inasema wewe ambaye umekuwa tasa, kama utasa umekuchokesha, sasa paza sauti. Huyo mama ametupitolea ushuhuda hapa, akasema huyo sister kwamba alipaza sauti wakati mapepo ambaye alikuwa anaua watoto wake, alifika kikomo akasema haiwezekani, akapaza sauti. Bwana asifiwe. Unajua kuna hali ya kukua starehe ya kipepo ambao Wakristo wanastarehe, hawataki kupaza sauti, hawataki kuomba, hawataki kuinua sauti na kudai haki yao mbele ya Bwana. Wacha nikuambie, Mungu akusaidie na anisaidie. Mwaka huu iwe mwaka yetu ya kushape our destiny, ya kushape our destinies in the name of Jesus. Mwaka hii iwe mwaka ya kupaza sauti na kupokea yale ambayo Mungu ametuandalia. Kwa kuwa Mungu ametuandalia. Haijalishi umekuwa katika hali ambayo wamekucheka, wamekuita majina, wamekuita fukara, wamekuita aliyelaaniwa, walikuita wewe ambaye hautapata mume, wamekuita majina hayo mengi. Usiogope, paza sauti. Ukiwa kwa Yesu sasa amua kupaza sauti. Ukipaza sauti, mbingu itasikia. Ukipaza sauti, yasiyowezekana yatawezekana. Ukipaza sauti, laana itayeyuka. Ukipaza sauti, mapepo itatoroka. Ukipaza sauti, uponyaji utapatikana. Ukipaza sauti, kuinuliwa kuaja. Paza sauti, wewe uliyetasa, Wewe uliyechekelewa, wewe ambao umedharauliwa, wewe ambaye wanasema hautaendelea, paza sauti, wacha kuangalia watu, paza sauti, wacha kuangalia majirani, paza sauti, wacha kustareheka, paza sauti kwa maombi, paza sauti. Kwa nini? Maandiko inasema kwamba wewe waliyekucheka utakuwa na watoto wengi. Sema nitakuwa na watoto wengi. Hausemi kama mwenye ako na imani. Sema nitakuwa na watoto wengi. Sema nitakuwa na watoto wengi. Pengine hitaji lako sio mtoto. Pengine hitaji lako ni kazi. Pengine hitaji lako ni kwamba uinuliwe kibiashara. Pengine hitaji lako ni kwamba upate hiyo tenda. Pengine hitaji lako ni kwamba usimame kwa ndoa. Pengine hitaji lako ni kwamba mapepo ya uchawi usikushike. Sijui hitaji lako ni lipi, lakini ukipaza sauti, maisha yako itabadilika. Ndoa yako itabadilika. Huduma yako itabadilika. Nilisema asubuhi kwamba kuna watu hapo wameanza hii mwaka wakiwa wanachekwa, wakiwa wanakejeliwa, lakini by the end of this year, ukifanya yale ambayo tulisema asubuhi, maisha yako itabadilika. Within one year God can change your life. Kwa mwaka moja Mungu anaweza badilisha maisha yako. Maandiko yaniambia kuhusu mtumishi wa Mungu aitwaye Isaka. Isaka Mungu alimbariki kwa mwaka moja mpaka majirani wakamuonea wivu, wakamuonea kinyongo. Within one year, God can change your life within one year. You've tried it many years but you have not been successful. But let me tell you, God can change your life within one year. Kama unaamini, pigia Bwana makofi mazuri katika jina la Yesu. Wakati wa Isaka ilikuwa ni wakati wa kukaukiwa. Mvua ilikuwa hadimu, lakini maandiko inasema kwamba Isaka alipanda tu. Baada ya kupanda, mimea yake ikamea na akawa na mavuno kubwa na ikawa na upanuzi, na watu wakamwonea kinyongo. Katika jina la Yesu, wewe unayenisikia, huenda umejaribu, umejaribu lakini haiwezekani. Wacha nikuambie, Mungu wetu anasema paza sauti. Ukipaza sauti, by the end of this year you will remember this service and declare that surely this is the Lord's doing. That surely so far it is Jehovah God who is Ebenezer who has brought me this far. Anasema paza sauti, wewe uliyetasa. Kwa hiyo mwaka huu tunapoanza, jambo la kwanza ambalo tufanye, tuwe watu wa kuomba. Sema nataka niwe mtu wa kuomba. Sote tuseme nataka niwe mtu wa kuomba. Maombi ni kifunguo. Maombi inabadilisha hali. Maombi inaleta baraka. Maombi inasababisha mapenzi ya Mungu mbinguni itendeke hapa duniani. Maombi inafukuza mapepo na majini na hirizi na laana. Oh, maombi inainua watu. Maombi, maombi, maombi. Maombi inainua wale waliokuwa wanachekwa, waliokuwa wanadharauliwa, waliosemekana hawana elimu, waliosemekana ni bure. Maombi huwainua juu. Mwaka huu tuwe watu wa kuomba. Usiombe ili uonekane kama Wafarisayo. Omba ili mbingu ikusikie, Mungu akubadilishie hali. Omba ili maisha yako ibadilike. Number 2, verse 2. Verse 2 of Isaiah 54 says, enlarge your territory, your walls. The second declaration that you want to make is we want to prepare to enlarge our territory. Sisi sio miongoni mwa watu ambao wataendelea kuwa ndogo na ndogo na ndogo na kurudi nyuma. Hapana, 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 haiwezekani, haiwezekani. Katika jina la Yesu Kristo, kila mmoja wetu ambaye anasikia sauti ya Mungu na yeye ako na roho wa Mungu na anatumaini kuendelea kuishi na Mungu, jitayarishe kupanua mipaka zako. The Bible says, all of us, let's read. And enlarge the place of your tent, and let them stretch out the curtains of your dwellings. Do not spare, lengthen your cords and strengthen your stakes. Oh my God. Thank you, Holy Spirit. Enlarge the place of your tent. Yani endelea tu kupanua.
Hata kama hakuna watu unaona wanakuja kuishi na wewe. Wewe ni tasa. Imagine maandiko inaongea na tasa na inamwambia wewe tasa, wakati umewadia ambapo you need now to enlarge your tent. Don't be afraid. Don't stop enlarging. Just continue stretching that cord. Yes, enlarge your tent. This is God speaking prophetically and through faith to someone that those things that has not been done, those things that you've tried on your own but they had not been accomplished, it is time to change your perspective. Change the way you reason, the way you look out. Unajua unaweza kuwa katika hali ambayo wewe mwenyewe unajidumisha, mambo hayaendelei mpaka wewe mwenyewe ukaamua kukubali hali hiyo. Unasema hii ugonjwa hautapona, mimi nangoja tu siku ya mauti. Sasa Mungu anakuambia sasa, badilisha nia yako, badilisha nia yako. Unaweza kuwa hauna pesa au hauna kazi, mpaka kutokuwa na kazi imekuwa ni kama mienendo yako. Wewe uko hapo na hata wewe mwenyewe unajinenea na kusema hakika mimi sitawahi barikiwa, sitawahi pata kazi. Maandiko inasema sasa wakati umewadia ambapo wewe badilisha mawazo yako na akili yako, anza kupanua. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anza kupanua. Ukiwa unaomba, sema asante Mungu kwa kunibariki na kazi. Asante Mungu kwa kuinua biashara yangu. Ukifanya hivyo huwa unapanua. Asante Mungu kwa kunipa ndoa. Ukifanya hivyo unapanua. Asante Mungu kwa kunipa watoto. Yesu amenicheka kwamba mimi sina watoto, lakini nakushukuru kwa kunipa watoto. Ukifanya hivyo huwa unapanua mipaka zako. Haleluya. Bwana asifiwe. Ukifanya hivyo unapanua. Kama wewe ni mtoto uko shuleni na wewe ndio huwa unakuwa last, anza kushukuru Mungu kwa kuwa kichwa wala sio mkia. Ukifanya hivyo unafanya nini? Unapanua mipaka yako. Kama uko na huduma ambayo haukui, anza kunena na kushukuru Mungu kwa ajili ya wengi wanaokuja kwa huduma yako. Ukifanya hivyo unafanya nini? Unapanua mipaka yako, unapanua mipaka yako kifedha, unapanua mipaka yako kimasomo, unapanua mipaka yako kwa kila hali. Tasa anaambiwa panua mipaka, panua mipaka yako, na anasema do not spare, kwa sababu kuna wakati inafika ukiangalia unasema hakika haiwezekani, hii haiwezekani. Sauti ya watu wanakuambia sasa, kwa nini unapanua na hata hauna hata moja? Kwa nini wewe hata hauna bank account? Utawezaje ku accomplish that vision? God is talking to you prophetically and through faith. Do not spare. Do not give up. Do not. Don't listen to the voices of discouragement. Listen to the word from above. From this first Sunday of the year 2022, begin to enlarge your territory. Begin to possess your blessings. Begin to claim your blessings. Enlarge your territory. Enlarge your tent. Claim your blessings. Don't be afraid. Don't be afraid. Don't be afraid. Don't be afraid. Circumstances may be huge and gigantic, speaking negative things concerning your progress. But I want you to have faith in this God and begin to enlarge your territory. Because when you enlarge your territory, you will be speaking faith. When you enlarge your territory, you will be asking God to swing into action. When you enlarge your territory, you will be telling God, God, now I have played my part. Now play your part. Panua mipaka yako. Mstari wa tatu nasema kwamba 4 verse 3 says, for you shall expand to the right and to the left, and your descendants will inherit the nations and make the desolate cities inhabitable. You are expanding, you are enlarging to the west and to the east, to the south and to the north. Unapanua. Maandiko inasema kwamba Watoto wako watamiliki nchi. Watoto wako hawatakuwa watu bure. Ukiamini sema amen. Watoto wako hawatakuwa watu hohehahe. Watoto wako watamiliki nchi. Hiyo ndio neno la Mungu. To the west, to the east, to the south, to the north. God is preparing us for enlargement. If you believe, say amen. It is God that is enlarging us. Ni Mungu ndio anatupanua. Sio akili zetu, sio masomo yetu, sio kujuana kwetu, sio nguvu yetu, sio vipawa vyetu. Ni Yehova aishie ndio anatupanua. Anasema sasa utapanuliwa. Wengine watapanuliwa upande wa magharibi, wengine watapanuliwa upande wa mashariki, kusini na kaskazini, vivyo hivyo. Mungu aishie ndio anatupanua. Mwaka huu tunangojea Mungu atupanue. Tutapanuliwa kifedha katika jina la Yesu. Hakuna amen. Tutapanuliwa kiafya katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Watoto wetu watapanuliwa kimasomo katika jina la Yesu. Huduma yetu itapanuliwa katika jina la Yesu. We are declaring these things in the name of Jesus. I believe and so I declare them. We believe and that is why we are declaring them. Why are we declaring them? Because when we declare them, the spiritual realms changes. Things, mambo hubadilika katika ulimwengu wa kiroho. Listen, mambo ya kubadilika katika ulimwengu wa kiroho lazima yatimie katika ulimwengu wa halisia. Bwana asifiwe. Ukibarikiwa, sikia hii, katika ulimwengu wa roho, baraka lazima itakupata. Bwana asifiwe. Unajua unaweza kuwa unatembea hivi wewe hauna pesa, lakini watu wakikuona wanaona wewe uko na pesa, wanaona hiyo baraka. Bwana asifiwe. Haleluya. Pia ukilaaniwa katika ulimwengu wa kiroho, umelaaniwa. Unaweza kuwa na nyumba lakini umelaaniwa. Uko na gari, uko na kazi, lakini umefanya nini? Umelaaniwa. Hiyo ndio umuhimu wa sisi kutamka baraka hizi. The second declaration is enlargement. Prepare to enlarge. And this enlargement is going to affect even our descendants in Jesus' name. Mtu apigie Bwana makofi mazuri. Number 4. Verse 4 says, the fourth declaration, do not fear, for you will not be ashamed, neither be disgraced, for you will not be put to shame, for you will forget the shame of your youth, and will not remember the reproach of your widowhood anymore. Shame is not our portion. If you believe, say amen. Aibu sio sehemu yetu kama kanisa, kama familia. Aibu sio sehemu yetu. Ati wewe ndio watu wa kukongamana nyumbani, wewe hata upewi ruhusa ya kuongea, na ukitoa point wanakuambia nyamaza, kwa sababu wewe si ati hauna point, ni vile mfuko imetoboka. Hiyo husababisha aibu. Bwana asifiwe. Huu mwaka tunaoanza, tunatangaza kwamba hatuaibishwi tena katika jina la Yesu. Hali ambayo tumeaibisha inafika kikomo katika jina la Yesu. Inasema no more, no more. Ndiyo tuliaibika miaka zilizopita, lakini mwaka huu we are shaping our destinies in the name of Jesus, and we are declaring that in the name of Jesus, shame and reproach is not our portion anymore in the name of Jesus. Someone put his or her hand together for Christ Jesus. Don't fear, for you will not be ashamed, neither be disgraced, for you will not be put to shame, for you will forget the shame of your youth, and we will not remember the reproach of your widowhood anymore. God is changing situation. Mungu anabadilisha hali. Mungu anabadilisha hali.
Wacha kuangalia hiyo hali ambayo na kuchukia. Sikiza, wacha kuchukia watu ambao wanakucheka na kukudharau. Thank you Jesus. Wewe wacha kuchukia wenye wanakuita majina ya utasa. Ukiwachukia na kupigana nao, hautaona mkono wa Bwana. Mungu ataacha mpambane wewe na yeye. Lakini ukimwachia Bwana akupiganie, ukiachia Bwana abadilishe hiyo hali, ukiachia Bwana apanguze machozi yako, ukiachia Bwana arekebishe watoto wako, ukiachia Bwana asimamishe huduma yako, wale wanaokucheka na kukuita majina na kusema wewe ni bure na kukuita tasa watashangaa. Huyo ndio Mungu tunayemtumikia. Yeye ni Mungu asiyesema uongo. Yeye ni Mungu mwaminifu. Yeye ni Mungu anayepanua mipaka, anaondoa watu mavumbini na kuwaketisha na wakuu wa nchi. Anasema msiogope, enyi kundi ndogo, imefurahisha Baba kuwapeni ufalme. Hii ni mwaka wa kutembea chini ya ufalme wa Yehova. Hii ni mwaka wa kutembea tukiwa vichwa viko juu, kama hatuaibiki katika jina la Yesu. Mtu akiamini apigie Bwana makofi mazuri. Nipe mstari wa 5 na 6. Inasema hivi: for your maker is your husband, the Lord of hosts is his name, and your Redeemer is the Holy One of Israel. He is called the God of the whole earth. For the Lord has called you like a woman forsaken and grieved in spirit, like a youthful wife when you were refused, says the Lord. You will not be ashamed. Why? Because the Lord is your husband. Tunapoongea kuhusu Mungu kuwa mume, tunaongea kuhusu a provider, especially in those days. Mwanaume ndiye alikuwa provider. In this year we are declaring to Jehovah God that Father, you are our provider. Hallelujah. Hallelujah. If God is your provider, just wave at me like this. Just wave like this. Just wave like this. Mungu, wewe ndio my provider. My job is not my ultimate provider. My business is not my ultimate provider. Even my certificates are not my ultimate provider. Because many people do have those certificates, yet they are jobless. Many people do have businesses, yet they are crying. But I know my provider. Jehovah God, you are my provider. The Bible says that God will be your husband. God will be your husband. God will be our provider. Haijalishi miaka itakuwaje. Bwana asifiwe. Haijalishi ekonomi ya Kenya itakuwaje. Bwana asifiwe. Haijalishi corona inasema nini. Bwana asifiwe. Haijalishi mapepo wanapanga nini. Bwana asifiwe. Jambo moja tunafahamu ni kwamba yeye anayetusaidia anaitwa Yehova. Yeye anayetupigania anaishi milele. Amesema tusiogope, kwa hivyo usiogope. Anasema usihofu, kwa hivyo usihofu. Usihofu, usihofu. Usiogope wachawi na waganga, usiwaogope. Hallelujah. Mwanaume, God says I am your husband. Jambo lingine ambayo husband hufanya is to protect their wives or their wife. Husbands do protect their wives and their children. God is ready himself to protect you, to protect you, to protect you and your sibling in the name of Jesus. To bless and protect anything that you commit your hands in doing. Mungu atabariki, atakulinda na atakubariki. Kwa hivyo usihofu, usihofu. Bwana asifiwe. Usihofu. Kama taifa hatuogopi, tunajua tuko mikononi mwake Mungu. Anasema yeye Ni mume wetu, atatulinda, atatubariki, atatupigania. Mstari wa 10. Nipe mstari wa 10. Biblia inasema hivi: For the mountains shall depart and the hills will be removed, but my kindness shall not depart from you, nor shall my covenant of peace be removed, says the Lord who has mercy on you. The covenant of peace. Hiyo ni agano la amani. Katika jina la Yesu, Mungu na atupe amani katika mwaka huu. Kama unaamini sema amen.
Amen.
Mungu aishie milele aipe taifa hili amani mwaka huu katika jina la Yesu. Sema amen. Twaiombea Kenya ili iwe na amani, hata kama tunaenda kwa uchaguzi. We are declaring as Bethania giant in spiritual realm in this nation. We are declaring as one of the giants in spiritual realm in this nation that in the name of Jesus, we are claiming peace upon this nation in the name of Jesus. If you believe, say amen. Na wewe katika nyumba yako, wewe katika familia yako, itisha amani. Unaweza kuwa na pesa lakini bila amani, hiyo ni bure. Unaweza kuwa na gari nzuri kubwa sana lakini bila amani, hiyo ni bure. Unaweza kuwa na jengo kubwa, mansion, lakini bila amani, hiyo ni bure. Omba ili Mungu akupe amani. Bwana asifiwe. Ukiwa na amani, roho itatulia. Ukiwa na amani, utastareheka, utacheka. Mungu akusaidie ili uwe na amani. Bwana asifiwe. Listen, mwaka hii watu watakufa kama miaka ingine yote. Pruning, wakati pruning na take place, Biblia ilisema kwamba wengine wataondolewa, lakini ukiwa kwa Yesu utabaki. Ukiwa kwa Yesu utasimama. Ukiwa kwa Yesu utathibitishwa. Kwa sababu ya time na joto, wacha niende haraka kidogo. Mstari wa 11 inasema hivi. Inasema, O you afflicted one, tossed with tempest and not comforted, behold, I will lay your stones with colorful gems and lay your foundation with sapphire. Verse 12 says, I will make your pinnacles of rubies, your gates of crystal, and all your walls of precious stones. What am I reading here? Building. Sema building. Sema kujenga. Sema kujenga. Hallelujah. Wangapi wanataka kujenga mwaka huu? God is talking about kujenga. Amen. Kujenga inawezekana. Inawezekana. Sema inawezekana. Wengine wetu tunatoka mahali ambapo ukijenga nyumba nzuri unakufa. Haukufi katika jina la Yesu. Utajenga. Sema nitajenga. Useme na imani. Sema nitajenga. Katika jina la Yesu nitajenga. Wengine umechekwa kwa sababu hauna nyumba hata nyumbani. Sema nitajenga katika jina la Yesu. Na haitakuwa nyumba hivi hivi. Inasema, O you afflicted ones, tossed with tempest and not comforted, behold, I, na I inamaanisha Mungu. Mungu ndiye anaongea, anasema, I will lay your stones with colorful gems and lay your foundations with sapphires. Sapphire hizo ni aina mzuri ya mawe ambayo hata ndugu Clifford hajawahi kutumia bado. Bwana asifiwe.
Amen.
Si ndio ndugu yangu Clifford? Hizo haziko Kenya, zingine haziko. Na kama utaibidi uimport. Bwana asifiwe. God is preparing the best for us. Hallelujah. Pengine umejenga, uko na nyumba, lakini Mungu anasema mwaka hii sasa atakujengesha familia. Unaweza kuwa na nyumba lakini hauna familia. Bwana asifiwe. Hauna amani. Mungu anasema atatujenga all round.
Uko na familia na mke mzuri anayekupenda, lakini watoto wamekuwa ni kama kaidi, wamekaidi. Mungu anasema atakujenga. Ombi letu ni kwamba boma zetu ziweze kujengwa. Kama unaamini sema amen.
Amen.
Mungu mwenyewe aweke foundation, huduma zetu ziweze kujengwa. Huduma yako iweze kujengwa. Wewe ni mwimbaji, wakati umewadia ambapo usiogope, simama. Haleluya. Anza kuimba, anza kuimba. Wewe ni mtu wa kuabudu, wacha kuogopa, anza kuabudu. Haleluya. Mungu akujenge, ajenge mpaka watu washangae wakipita waseme, huyu ndugu nilikuwa namjua, huyo dada tulikuwa tunasoma na yeye, huyo kijana tulikuwa tunaabudu na yeye, huyo pastor tulikuwa tunashiriki na yeye. Nini imefanya mabadiliko? Ni Mungu amejenga. Haleluya. Ni Mungu amefanya nini?
Amejenga.
Wangapi wangependa kujengwa na Mungu? Mimi nataka nijengwe na Bwana. Haleluya. Asante Yesu. Unaenda kutujenga, unaenda kutuimarisha. Mstari wa 13 inaongeaje? Inasema hivi. Inasema, all your children shall be taught by the Lord, and great shall be the peace of your children. Of your children. All your children shall be taught, shall be led and be directed by God. Nataka leo tunataka kuombea watoto wetu ambao wamekuwa wakaidi. Watoto wamekuwa wakaidi hii nchi mpaka wanatatiza mpaka serikali. Wanachoma mashule, mapepo imewaingilia mpaka serikali inatatizika. Biblia inasema kwamba tukitii watoto wetu wataongozwa na nani? Na Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. All our children shall be taught, led and directed by God. We are going to declare that every fruit of your womb must be led, directed and be led by the Most High God. Hallelujah. If you believe, put your hand together for our God. Mstari wa 14 inasemaje? Inasema, in righteousness you shall be established. You shall be far from oppression, for you shall not fear, and from terror, for it shall not come near you. Establishment ni kuthibitishwa. Mungu anasema kwamba atakuthibitisha, atakuestablish. You will be firm. Wakati upepo unakuja, dhoruba na mawimbi, utapatikana umesimama, sio kwa nguvu yako, but because you have been established in the Lord God, who is the firm foundation, the rock. Anasema atakuthibitisha. Tunataka kuomba Mungu atuthibitishe. Haleluya. Uchawi ukikuja ukiangamiza wengi, wewe hautaangamia katika jina la Yesu. Haleluya. Magonjwa yakikuja kuangamiza wengi, wewe utapatikana umesimama kwa sababu you have been established in the Lord. Pray to be established. By the way, mwaka hii kama miaka ingine itakuwa na dhoruba nyingi itakayowapiga wengi na kuangusha wengi, lakini wewe omba ili Mungu akuthibitishe. Nipatie mstari wa 15 hadi 17, alafu tuombe twende nyumbani. Mstari wa 15, 16, 17. Okay, si lazima uweke mara moja hivyo. But inasema hivi. Indeed, they shall surely assemble. This scripture is so sweet. I want all of us to read it, please. Nataka sote tuisome andiko hili. 1, 2, kama unaiona isome. Indeed, they shall surely assemble, but not because of me. Whoever assembles against you shall fall for your sake. Behold, I have created the blacksmith who blows the coals in the fire, who brings forth an instrument for his work. And I have created the spoiler to destroy. No weapon formed against you shall prosper, and every tongue which rises against you in judgment you shall condemn.
This is the heritage of the servants of the Lord, and their righteousness is of me, says the Lord. Mtu apigie Bwana makofi. Biblia inasema kwamba wakisanyana, haleluya, wakijikusanyika. Verse 15, when they assemble together, kukuangamiza, kukuroga, ili ufutwe kazi, ili biashara yako ianguke. Wakisanyana. Bwana asifiwe. Haleluya. Huenda watasanyana, indeed they shall surely. Biblia inasema indeed. Meaning kuna watu ambayo wanaweza kupangia mabaya na watakupangia mabaya, lakini usiogope. Kwa nini? Kwa sababu verse 15 inasema indeed they shall surely assemble, but not because of me. Mungu hatakuwa amewatuma wakupige vita. Mungu hatakuwa amewatuma ili wakuangamize. Na Mungu anasema whoever assembles against you shall fall for your sake. Shall do what? Fall. Bwana asifiwe. Mwaka huu utaona maadui wako wakianguka one after another. One after another. Because you are the anointed of the Lord. Because the grace and the Spirit of the Lord is upon you. Because you are a child of God. Because you are the anointed of God. Anyone who tries to fight you, who assembles to fight you, to bring you down, the Bible says they will do what? Fall. Because they are assembling, but minus God. Anasema, behold, I have created the spoiler, the destroyer. Na ukisoma John 10:10 inasema kwamba shetani kazi yake ni kuiba, kuua na kuharibu. Na Mungu ndio aliumba huyo shetani ambayo anaharibu ndoa yako, anaharibu kazi yako na biashara yako. Maandiko inasema kwamba usiogope kwa sababu aliyemuumba ni Mungu. He is the one who created the destroyer. Don't fear the destroyer. We have a great and powerful God who has power and authority over the works of the evil one and over the destroyer. Ndiposa verse 17 inasema, now no weapon. Sema no weapon. Sema no weapon. No weapon fashioned or formed against you shall prosper. Shall prosper. And every tongue, sema every tongue. Sema every tongue. Every tongue which rises against you in judgment, you shall condemn. This is our heritage. Tusimame. This is our heritage. As a child of God who is abiding in Christ Jesus, and the word of God is abiding in you, there are divine heritages that the Lord has released for you and for me and for this ministry and for this church. This declaration we are making them, and God is releasing peace. God is releasing establishment. God is releasing enlargement. God is releasing houses and homes unto his people. God is condemning every tongue that is against us. God is bringing down shame, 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 shame in our lives. God is bringing back the forsaken. Yes, the laughed at, the mocked. God is restoring. God is bringing oppression and terror to cease. Defeat and humiliation is not our portion. I just want you to open your mouth, my friends. Begin to claim these promises. Begin to declare. Ask God to establish you. Ask God to enlarge you. Ask God to change your story. You are like a barren person now, a barren woman now, laughed and mocked at. Pray that the Lord may establish and enlarge your territory. Pray that the Lord may give you home and houses. Pray that the Lord may do a new thing in your life. Pray that the Father may remove every works of the enemy that has been causing you to be ashamed. Pray that the Lord may do a new thing in your life. In the name of Jesus. And every tongue of oppression, every tongue of oppression, Ambayo imekuwa ikikucheka na kukejelia katika jina la Yesu Kristo. Hiyo sio sehemu yetu, hiyo sio sehemu yako katika jina la Yesu Kristo. Fungua tu kinywa chako, anza tu kuomba, anza tu kuomba katika jina la Yesu. Huyu Mungu ndiye anayepeana, huyu Mungu ndiye anayebariki, huyu Mungu ndiye anayeinua. Wakati kama huu ni tujikabidhi mbele ya Bwana, tuombe ili Bwana atulinde, atupiganie, atuthibitishe, atupe amani katika jina la Yesu Kristo. Yale ambayo yalikuwa hayawezekani yaweze kuwezekana tena katika jina la Yesu Kristo. Wacha tuombe Bwana atuongoze, wacha tuombe Bwana aongoze watoto wetu, wacha tuombe Bwana atupe amani, wacha tuombe Bwana atulinde dhidi ya maadui zetu, dhidi ya watesi wetu katika jina la Yesu, dhidi ya watesi wetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunakemea mharibifu na magonjwa yake, tunakemea sasa katika jina la Yesu Kristo. Roho zote za mauti, roho zote za magonjwa, roho zote za utasa tunakemea hapa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea tu kuomba, endelea tu kuomba, endelea tu kuomba, endelea tu kuomba. Hiyo hali lazima ibadilike.
I will worship you with all of my heart, and I will worship you, Lord, with all of my strength, and I will worship you, Lord, with all my heart. You are holy. Oh, you are holy, and I will.
Yes. Nguvu za giza inaanguka sasa. Roho pingamizi inatokomea sasa. Waliotembea katika laana mwaka uliopita wanatembea kwa baraka mwaka huu. Waliofungwa na minyororo ya magonjwa wanapokea uponyaji katika jina la Yesu.